Mwanamuziki wa Singeli nchini maarufu kama Dulla Makabila Ebana ameshangaza watu kweli kweli huko mtandaoni. Watu wengi wamebaki mdomo wazi, huku asilimia kubwa ya watu kuonekana kumcheka sana mara tu baada ya yeye mwenyewe Dulla Makabila kuexpose ama kuposti katika harakati za kumshukuru mke wake kwa kumpatia gari, kwa kumnunulia gari ama kwa kumpa zawadi ya gari. Jamani, jambo hilo watu ndo wamelivalia njuga na kuwa mjadala mzito huko Instagram, huku akimcheka na kumwambia la, Dulla Makabila nawe wa wapi? Hivi unafurahia kweli kabisa kununuliwa gari na mkeo badala ya wewe ndio umsurprise mke wako ama umpe zawadi nono atakayo feel loved katika maisha yake? Jamani, unajua imezoeleka sana wanaume ndio kuwapatia zawadi wapenzi wao ama wake zao ama wanawake zao, na ikitokea mwanamke amempa zawadi ya thamani sana mume wake ama mchumba wake, linakuwa ni jambo ambalo wengi sana hawalielewi. Lakini wanaume wengine pia wamekuwa hawapendi na kuonyesha ile hali fulani hivi kwamba da, yani unajua wanaume wengi hawapendi kuonyesha kwamba wanazidiwa pesa, kwamba mke wangu mimi aniletee kitu cha thamani kweli kiasi hiki hata mimi sijawahi kumpatia na kadhalika. Wengi sana wanakuwa hawapendi. Most of them wanajiwekaga top hivi. Yes, wanapendaga kujiweka top kwamba tamani kufanya kila kitu kwa mke wangu lakini yeye asinipatie. Lakini kwa utandawazi huu wa sasa nimeona watu wengi sana pia wakisema kwa habari hii ama huu mjadala mara nyingi sana huwa unajadiliwa sehemu nyingi kwamba ni sahihi kwa mwanamke kumpa zawadi mwanamume wake. Of course wengi sana wanasema pia ni sahihi kwa sababu unamweka mwanaume wako katika nafasi fulani hivi ya kuongeza upendo ama ya kuhisi kupendwa. Sema tu shida inakuja pale ambapo utamnunulia kitu expensive sana mpaka yeye mwenyewe atapata mashaka kwamba pesa za hii kitu umeipata wapi. Lakini ukija kwa upande wa Dulla Makabila pamoja na mke wake, kipindi tu cha ndoa ile, walifunga ndoa mwaka huu hapa mwezi kama wa 5 tarehe 27, 27, na hata kabla ya kufunga ndoa siku chache zilizo, I mean siku za chache za nyuma, Dulla Makabila alionekana pale airport kwa ajili ya kumpokea mpenzi wake huyu anayeitwa Rahma. Alafu baada ya siku chache kupita ndo tukaona hiyo ndoa. Kwa mchumba wake ama mpenzi wake, yeye makazi yake yako kule nchini Marekani, ni daktari kule, sio ni muuguzi, of course ni mambo hayo hayo ya daktari, anafanya kazi kule, na inasemekana kwamba ni mwanamke ambaye ana pesa kumzidi Dulla Makabila. Lakini pia wengine walimdadavua kweli ama walimkosoa huyo mke wake kimuonekano, na wengine wanasema ni kiumri ni mkubwa kwa Dulla Makabila, hawaendani, lakini wenyewe ndio wamependana. Na hapa Dulla Makabila anaifurahia zawadi ambayo amenunuliwa ama ameletewa na mke wake, na amekuwa proud sana kusema kwamba nimepewa na mke wangu. Wengi sana kuonekana kumcheka kwa sababu tu ati si jambo la kawaida kwa mwanamke kumnunulia mwanamume gari ya kifahari kiasi hiki. Japokuwa kuna wengine kweli kabisa huwa hawapendagi haya mambo, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume huwa tunaona namna ambavyo hawapendi kuoa wanawake ambao wamewazidi elimu ama wamewazidi kipesa na kadhalika. Lakini kwa Dulla Makabila tuliona amefanya hilo jambo. Kwa hata katika hili sidhani kama kuna maswali sana, japokuwa ndo vile reaction ya watu wengi wameonekana kucheka huku wengine wakimpongeza ama kumpa hongera na kadhalika. Unafahamu mitazamo ya watu mara nyingi sana huwa inatofautiana, na ni kweli ni gari la kifahari linacheza kwenye milioni 22 hapo mpaka milioni 24. Ni Subaru aina ya Subaru XT. Yes. Ukiona tu hapo wewe mwenyewe unaweza ukatetemeka, lakini ndo anakuambia amepewa zawadi na mke wake. Dulla Makabila aliposti hiyo video ikiwa ni katika hali ya makabidhiano, ndo gari hiyo ametoka kuichukua hapo akiwa na marafiki zake na hao watu wengine wakimkabidhi hiyo risiti. Then akaandika mpaka muda huu, akaweka vimoji vya kulia. Anakuambia mpaka muda huu bado siamini kama mke wangu ameamua kuninunulia zawadi ya gari la kifahari. Kikweli nimefurahi sana sana mke wangu. Mke wangu kwenye macho yao anaweza kusimama kama mwanaume asiye na maana mbele ya msichana mwenye mafanikio kama wewe. Umeona kazi hiyo? Lakini kwenye moyo wako nipo kama shujaa niliyegundua furaha ya kweli iliyojificha kwenye mwili wa msichana mzuri kama wewe. Asante kwa zawadi hii kwa siku hii ya leo kwangu. Hii gari ni ishara tosha kuwa namiliki sehemu maalum sana moyoni mwako. Asante sana mke.
Wangu, na kuahidi nitaitunza gari hii moyoni mwangu kwanza kabla sijaipeleka gereji yoyote bora hapa mjini. Asante kwa kuniheshimisha mke wangu, na bado sijabadili nia yangu juu ya kukupa kila kizuri unachostahili kwa nafasi yangu hapa duniani. Nakupenda sana. Akamaliza hivyo. Naona ujumbe mzito kweli kwenda kwa mke wake Rahma. Kuna kitu hapa amekiandika kwamba mke wangu, kwenye macho yao naweza kusimama kama mwanaume asiye na maana mbele ya msichana mwenye mafanikio kama wewe. Yaani kuna wengine unafahamu tayari walishaanza kumuona kwamba Dulla Makabila, la, wewe wapi unakubalije kumuoa mwanamke ambaye ana pesa kukuzidi na kadhalika. Kwa wengine walikuwa wanamuona kama analelewa na ishu nyingine kama hizo, lakini mwenyewe anakuambia ndio upendo na anaipokea vizuri tu, huku akiexpose kwake si jambo la aibu, kwa sababu anaamini kwamba kupitia hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba anamiliki sehemu maalumu katika moyo wake, na kumshukuru sana mke wake kwa kumpa hii zawadi ya kifahari. Je, wewe mwanaume unanisikiliza, utakubali mwanamke wako kuletea zawadi ya kifahari kiasi hiko, hata kama unaamini kwamba ana hela una hela, I mean ana hela kukushinda ama ni vipi? Unajua ni sawa, bora ujue kwamba ana pesa nyingi, kwamba anaweza kanifanyia kitu kikubwa, kuliko unaijua kabisa hali yake ya kiuchumi alafu akaja akakuletea kitu kikubwa zaidi. Hapo ndipo mjadala unaweza ukaanza. Hapo ndipo unaweza usielewe na kujiuliza kwamba hizi hela pengine unawaza kwamba either anatumika kwa wengine ili mradi tu aweze kupata hela, alafu hizo hela hizo anazozipata kwa wengine ndo anakuja kunifurahishia mimi, jambo ambalo wanaume wengi sana wanakuwa hawapendi. Lakini kwake Dulla Makabila anakuambia kabisa kwamba kwenye macho yao naweza kusimama kama mwanaume asiye na maana, kwa maana kwamba mwanaume ambaye hana hela, mwanaume ambaye hana kitu, mbele ya msichana mwenye mafanikio kama wewe. Na ni kweli Rahma anaonekana kuwa mwenye mafanikio. Kwanza tu location yake sasa hivi haisomi hapa. Ndoa tu, baada ya ndoa kupita alikaa siku chache sana, then akakwea pipa kaenda zake Marekani kwa ajili ya shughuli zake. Kwa si mtu ambaye anaishi hapa Bongo. Mpaka walivyoondoka vile Rahma, wengi sana wakawa wanasema baba wewe unaibiwa. Huwezi kujua mwenzako huku anaenda kujivinjari na nani, unabaki wewe huku na hivyo. Kwa hiyo mengi sana amepata kuongelewa, lakini mwenyewe anaamini katika upendo na anaahidi kuitunza kabisa hiyo gari, huku akiahidi kumpatia kila kizuri anachokistahili katika nafasi yake hapa duniani. Jamani, what is love? Je, wewe ungekubali kupewa zawadi kama hii na mke wako ama mchumba wako? Yes, huwa unazipokea hizo zawadi na huwa unafikiriaje mke wako akikuletea? Japokuwa ni jambo zuri, of course ni la kupendeza, sio tuishi kwa mazoea tu kwamba unaona kama ni jambo haliwezekana. Of course wanawake wengi sana waliwekwa nyuma. Yes, yani hata kuendesha gari wanawake awali walikuwa hawaendeshagi, wanasemaga ni kazi ya mwanaume. Kupiga picha tu wanasemaga kazi ya mwanaume, na hata zawadi pia, mambo ya kulisha familia na kadhalika, yani pesa kutoka kwa ajili ya mume wako, wengi sana sana ilikuwa ni kitu ni cha ajabu. Lakini nowadays nimeona watu wakiendelea kukua, yes, kiakili, kimitazamo na kuona kila kitu pia hata wanawake wanaweza kukifanya kwa wenza wao katika familia, hata katika maisha ya kawaida na ishu nyingine kama hii. Sasa mara tu baada ya kufanya hivi Dulla Makabila, comment nyingi sana. Aunty Ezekiel alicheka mno, ameweka vimoji vya kucheka kweli kweli mpaka machozi. Sijajua anacheka nini, lakini Stan Bakora akamwambia, nilikwambia mimi mdogo wangu yule mganga kiboko, si unaona mambo yanavyonyooka. Mwingine akamwambia kuanzia leo naanza kuamini uchawi, kumbe upo. Mwingine akamwambia Dulla Makabila, mimi nilijua tu kwa safari zile za Zanzibar we na Stan Bakora mlikaa sana kule. Kwa kuna wengine walikuwa wanafikiria kwamba kuna kitu ambacho ameenda kukifanya kwa ajili ya mke wake. Dulla Makabila hapa alicomment akamwambia nani sijui huyo kwamba umeanza Kim, hasira za Simba unamalizia kwangu. Mwingine akaja hapa akasema you deserve, congrats bro. Mwingine akasema hey boy. Huyo hapa anasema kwani Kusa hajamuona huyu dem. Mwingine akasema kwa hiyo Subaru ni gari ya kifahari. Mwingine akaja hapa akasema kumbe kweli mkeo ana hela kuliko wewe, alafu akashangaa. Huyo hapa anasema tajiri tugawane basi hela za bando. Mwingine akasema sasa unalia nini kaka, akati mganga wako sijui ameandika nini, ameandika astahili pongezi, unaona. Huyo hapa anasema sawa kaka, imefika hiyo. Mwingine akasema nitakuja kuomba lift mzee mwenzangu. Mwingine akasema kuna namba EAA huku tayari. Mwingine akasema asante Dulla, kwa hiyo bro, oh, atanunua Anyway, mwingine akasema siku hizi dunia imebadilika, badala wanaume ndo watupe zawadi, ila sisi wanawake ndo tumekuwa mabosi, tunawalisha, tunawahudumia na tunawapa zawadi. Piga kelele kwa wanawake. Huyu hapa anasema tafuta hela sana upunguze asante nyingi. Mwingine akasema mimi hata baskeli sijamnunulia. Huyu hapa anasema hongera Abdalla. Mwingine akasema umetenga mtoni baba. Mwingine akasema tunasubiria ukiachika hilo gari litarudi tu, mali ya mwanamke itarudi tu, timu hasira sisi ndio tupo. Huyo hapa anasema ushamba huo, ungenunua benzi si ungelala na mkeo barabarani. Huyo hapa anasema bro, Subaru ndio ya kifahari jamani. Nyie mnaosema Subaru ya kifahari kweli kweli kabisa, nyie mna gari za aina gani? Hata pikipiki mnazo kweli, hebu mwachieni. Yeye mwenyewe anasema ni la kifahari kwa sababu pesa yake ndio hivyo inacheza kuanzia milioni 22 mpaka huko 20 na ngapi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwako, unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini kwake ambaye amepewa hiyo zawadi, alafu ukizingatia na mke wake, ni jambo kubwa sana kwake. Huyu hapa anasema kwamba mwingine alicomment hapa akasema alimwambia Ibra, sasa Dulla Makabila alimwambia Ibra, mimi sio muhuni mwenzako, mimi ni mume wa mtu. Ibra akacheka sana. Huyu hapa anasema haki ya Mungu, una akili nywele, kila mtu ana zake na unalia kabisa. Huyu hapa anasema hongera Dulla, kweli Bibi Fatuma ni mganga kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba Abdalla, mke ndio huyo, hacha kudanga basi kakaangu. Unaona? Kwa ndo hivyo wengi sana wamemsifia hapa, lakini ukienda kwenye Insta story pia aliposti hiyo gari then akaandika asante sana mke wangu, kaika vimoji vya kushukuru hapa na emoji vya kulia, yani amekuwa so emotional ama yani ni jambo ambalo huenda hakulitarajia. What is love jamani? Hebu niambie tu reaction yako mwanamume pale ambapo mke wako, mwanamke wako, maybe mpenzi wako, girlfriend wako ama mke wako anapokuletea zawadi na akakusurprise, hata kama ni ndogo, lakini tujua kwamba ni mke ama mchumba wako ndo amekuletea. Unazungumza na yeye mwanaume, huwa una feel vipi? Hata kama ni zawadi ndogo tu, huwa unajisikiaje? Kwa sababu kuna wengine hawapendi kabisa, kuna wengine wanaonaje sijui, lakini kuna wengine kwao wanaona ni kama kitu kikubwa sana na kitu ambacho kinaongeza upendo na nafasi moyoni inakuwa inazidi zaidi kwa huyo mtu wako. Je, wewe unapenda kupewa zawadi na mwanamke wako ama naye unaona ni kitu cha ajabu? Je, ungepewa hivyo na mke wako ama zawadi ya gari kama hivi, unge feel proud kujiexpose ama ungeona aibu kwa sababu da, hivi kwa nini mimi nisingeweza kumnunulia mke wangu akafeel proud na mimi? Yeye ndo ametoka huko alikotoka akanunulia mimi gari. Wengine huwa wana feel shy. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.